Tangu jana tulikuwa na shughuli kubwa ya kukusanya maoni kwa wadau, na maoni haya tunataka tuwe na wale wa investors ambao wanasaidia wawekezaji, wale wawekezaji waweze kuwekeza vizuri kwa kupata taarifa sahihi na kutoka kwenye watu sahihi. Tumekuwa na changamoto kubwa kwa wawekezaji wanaokuja kuwekeza hapa nchini, hususan wale wenye fedha zao kutoka nje wanataka kuwekeza hapa nchini, lakini wanataka kupata msaada wa ukusanyaji wa taarifa mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuandika mchanganuo ya miradi, kupata certificate of incorporation ili waweze kutimiza hayo matakwa ya kusajili kupata cheti cha uwekezaji. Sasa tulikuwa tuna watu maalum ambao ni special kwa ajili ya kusaidia wawekezaji, lakini ambao tunaweza tukawaratibu. Kwa hiyo zoezi zima lote hili tulilolifanya ilikuwa ni pamoja na kuwashirikisha wadau kutoka serikalini, kazi iliyofanyika jana, na hawa wadau wengine kutoka kwenye sekta binafsi mbalimbali, ilikuwa ni kutaka kupata maoni yao yaweze kusaidia kuboresha hii policy, hii sera ambayo tunataka tuiandae iweze kutusaidia kupata wadau muhimu ambao watatusaidia katika kuwawezesha wawekezaji wetu na waweze kufanya uwekezaji ambao uko sahihi kwa kupita kwenye mikono salama.
Huduma hizi ambazo zimekuwa zikimgusa mwekezaji, imeonekana kwamba bila kuwekewa utaratibu, basi wawekezaji wanaweza wakaingia kwenye migogoro au kwenye mitafaruku au kwenye matatizo. Sasa kwa kuliona hilo na kutokana pia na taarifa ambazo tumekuwa tukizipokea kutoka kwa wawekezaji kwamba baadhi ya wawekezaji wamekuwa wakiingizwa, wakitapeliwa, wakiingizwa mitini, ni vizuri wakadhibitiwa hasa kwa kuwatambua na kuandikisha watoa huduma hao ambao wanawasaidia wawekezaji au wanawawezesha wawekezaji kupata huduma kutoka kwenye mamlaka mbalimbali za serikali. Na leo kama tulivyoona, tulikuwa na wadau sasa wenyewe kutoka sekta binafsi ambao wanawakilisha makampuni, lakini pia watu binafsi kama vile wanasheria ambao wamekuwa wakisaidia wawekezaji kwenye maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na usajili wa makampuni, lakini mwongozo pia kwenye masuala ya ardhi, kwenye maeneo ya vibali vya kazi, vibali vya ukaazi, residence permits, kwenye maeneo ya leseni au upatikanaji wa leseni za biashara, mazingira na kadhalika. Na wao wametupatia maoni ambayo kwa kweli yatatusaidia sana kuboresha mwongozo huu ambao baada ya kuwa umekamilika utapelekwa kwenye bodi ya wakurugenzi au kwenye wizara yetu mama ya uwekezaji kwa ajili ya baraka kabla hujaanza kutumika.
Nafikiri kwa sasa kutokana na huu mchakato wawekezaji watakuwa sehemu salama, kwa sababu watu ambao stakeholders ambao wanakuwa wanaendesha jambo hili watakuwa wanatoka ndani ya kituo cha uwekezaji, lakini vile vile ni kwamba wanakuwa na assurance ya kuwapata watu ambao wako competent, na ikitokea changamoto yoyote inakuwa rahisi jinsi gani ya kuwa capture watu hawa, tofauti ilivyokuwa zamani kwamba investors wakitokea wamepata changamoto inakuwa ngumu kuweza kumtrace mtu na kuweza kumkamata na kuweza kurefund, sometime maybe amechukua pesa zake na kila kitu. Nafikiri hiyo ndo position.